Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, teenagers back at home. Welcome back to Teens Corner. And this is the segment of Teens Hangout. Yes. And because of the topic of today, we are actually appreciating and celebrating the legacy of Bibi Fatima, celebrating this woman who is full of wisdom, full of courage, full of all the good qualities that we can actually look up to. Sindio? Yeah, so joining me is teenagers from Madrasatul Jafar Asadiq. Shukran sana. We have Ramadan, we have Jamal, we have Zainab, and we actually have two Fatimas on set, okay? Teenagers. We want to discuss who is this Bibi Fatima. Like the way Teacher Zuhura had already talked about Bibi Fatima with references from the Quran, na hiyo Quran quest, tunataka kujua huyu Bibi Fatima alikuwa ni nani exactly? Ni nani exactly huyu Bibi Fatima? Ehe.
She was the daughter of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah, ehe.
She bought for us adhkar. She was good moral and value to others, and she was a kindly woman.
Mashallah, that's a very good description of Bibi Fatima, si ndio? She had these good qualities that we can actually look up to. But before that, alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Mtoto wa Mtume, si ndio? What was the name that Prophet Muhammad gave her, which was very special to her? What was the name?
Kauthar.
Kauthar. There was one particular name. We were told Bibi Fatima had this good name, which was Umu Abiha. Mshaisikia jina? Umu Abiha. She was like the mother of his father. Like babake alisema wewe ni kama mama ya? Because of the way she had this good quality, this good character. Alikuwa mgenerous, mkarimu, alikuwa kind, alikuwa compassionate, alikuwa a patient person. All the good qualities you can think of yenye Muislamu anafaa kuwa nazo, Bibi Fatima alikuwa nazo. That's very good. So from the life of Bibi Fatima, kutokana na hiyo whatever mmefundishwa madrasa ama whatever it is that you know about Bibi Fatima, ni nini exactly, especially Ramadhan na Jamal, nyinyi ndio the two boys, but tunaona Bibi Fatima ni mwanamke ambaye alikuwa daughter wa Mtume na tunamuiga, we look up to her with the qualities alikuwa na. Ni nini exactly mmelearn from yeye?
Alikuwa mfano mzuri kwa wasichana, alikuwa anavaa vizuri, alikuwa anavaa nguo za heshima, alikuwa na utu, alikuwa anapenda kusaidia watu, kwa watoto wa maorphan wenye wako na wazazi, alikuwa anawasaidia sana.
Mashallah, those are very good qualities. Thank you very much, Jamal. Unataka kuongeza Ramadhan? What can you say about Bibi Fatima?
She's a good woman.
She's a good woman.
Kuwa ananyima watu kama vile yeye at least ajinyima lakini akusaidia.
Akusaidie, si ndio? Mashallah, those are good qualities that actually make her a bit, not even a bit, that actually make her more special. Fatima, do you want to add something? Yes, take the mic.
Alikuwa anasaidia watu wa mayatima, alikuwa anawasaidia na chakula, wale hawana, anawasaidia kila kitu.
Mashallah. Zainab?
Alikuwa mwanamke mzuri kwa watu, hakukuwa ananyima watu chakula. Kama unakuja unamwomba kitu anakusaidia, ina radhi yeye akose akupatie wewe.
Nakupatie, si ndio? Mashallah, that's a very good example. And on that note, I don't know kama mnajua hii story. There's a time a poor man alikuja, aliapproach Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndio? The Prophet tunajua alikuwa ni baba ya nani? Baba yake Bibi Fatima, si ndio? This poor man akakuja aka approach Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aweze kufanya nini? Kumsaidia. Like Prophet Muhammad, lakini alifanya nini? Alimdirect akamwambia nenda kwa nani? Nenda kwa nani? Nenda kwa Bibi Fatima. Vile alipowasili hapo kwa nyumba ya Bibi Fatima, ama alimwendea Bibi Fatima, akamwambia vile ambavyo Prophet Muhammad alikuwa amemwelekeza. Akienda huko Bibi Fatima, ye because hakukuwa na much ya kumpea from her possession at that time, ni nini alimpatia? Alimpatia nini?
Nimsaidie na maji kwanza kunywe, na chakula kidogo yenye alikuwa nayo.
Very good. Na ingine the other special thing yenye alimpatia ilikuwa ni nini?
Some Ni tende na maziwa.
Tende na maziwa. Ehe, hiyo ilikuwa bado pake pia ilikuwa chakula. Unaona kwa Kiislamu hata kuna aya ya Qur'ani inawaambia like kama unataka kutoa kitu, unatoa kitu ambacho wewe mwenyewe unapenda. Si eti ile unasema ah, hii mimi sihitaji, wacha nipeane. Kitu ambacho unapenda. Tuseme mimi napenda hii hijab sana. Niko na hiyo moyo ama utu enough ama generosity enough kama ya Bibi Fatima to actually give out his scarf napenda. Hivyo tunafaa tujiulize. But huyu poor man, huyu mwenye alimuapproach, alikuja kwake Bibi Fatima akachukua nini? Wedding gown yake. Alichukua wedding gown yake akampatia nini? Huyu mtu mwenye alikuwa anahitajia, mama mwenye alikuwa amekujia usaidizi. Mtu akikupatia wedding gown inamaanisha nini? Inamaanisha nini?
Hiyo ndo nguo ile yenye vile aliolewa, hiyo ndo yenye atakuwa nakumbuka nayo hiyo siku aliolewa.
Wedding gown, ehe. Nataka kuongezea cho kitu, ehe.
Maybe alimpa, maybe in his family there is someone who was married.
Aha. Thank you very much. So unaona tunaambiwa hapa, other than hizo example mzuri mmepatiana, tunaambiwa mtu akitaka kupatiana kitu, unapatiana something that wewe mwenyewe unapenda. Si ati ni wewe peke yake, okay, hii sihitaji ama ni mbaya ama imechakaa. Ukipatiana kitu, patiana kitu yenye ni mzuri yenye wewe bado unaweza kuwa unaitumia, si ndio? She actually gave out something that she loved, si ndio? That is one of the good qualities za Bibi Fatima, si ndio? Na huyu Bibi Fatima tunajua alikuwa kwa family, si ndio? Alikuwa ni mtoto wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. But yeye alikuwa na watoto kweli? Alikuwa na watoto? Alikuwa na watoto. Imam Hassan, ehe. Imam Hussein, Zainab, Ummul Kulthum. Very good, mashallah. The major ones wenye tunawajua vizuri sana, wenye pia wako na history na pia a positive impact kwa sisi Waislamu ni kama nani na nani?
Hassan al Hussein.
Imam Hassan and Imam Hussein. Na tunaambia hao ndo watakuwa nini peponi? Hao ndo watakuwa the leaders of youth in paradise, si ndio? Hassan and Hussein. Na pia kuna jina moja yenye tukisomanga pia salamu tunasema ni ya Bibi Fatima, ni gani? Very good, shukran Zainab. Saidatun Nisai Alamin. Hiyo pia ni one of the titles za nani? Za Bibi Fatima. Hii inaonyesha how much Bibi Fatima is important na ni rank gani, status gani yako nayo in Islam na pia kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Now before tumalize, huyu ni Bibi Fatima tumemdiscuss about, si ndio? Nataka kila mmoja wenu aniambie, for example, saizi mkipatiwa tu opportunity ya kumeet Bibi Fatima tu Zahra, mniambie tu kama ni one line ama ka short paragraph. Nataka mniambie tu exactly. Saizi mkakutana na Bibi Fatima, ni nini mtataka kumwambia? Mtataka kumshukuru? Mtataka kumwambia vitu mzuri? Ni nini exactly mtataka kumwambia?
Nataka kumwambia yeye alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa mtu mzuri kwa Islamu na alikuwa akisaidiana. Tamshukuru sana.
Unamshukuru. Mashallah. Ehe. Jamal?
Naweza sema alikuwa mtu mzuri, alikuwa anasaidiana. Na pale vile ule mtu alikuja akamwomba ile nguo yake akampatia, alimpatia na roho moja. Kumpatia sijui juu yako anataka, alimpatia tu na roho moja.
So ukikutana naye utamwambia una appreciate generosity yake.
Eh.
Shukran. Ehe.
Mi namwambia shukran, alikuwa anatendea watu vitu vizuri, anawapatia na roho moja, si kama wale wengine anapatia na roho hadi na kitu roho mbili.
Shukran.
Nitamwambia ni shukrani kwa kutuletea nini hijab. Juu zamani watu walikuwa hawana mstari mmoja kuvaa.
Mashallah. Zainab?
Naweza mwambia yeye alikuwa mtu mzuri, anaweza saidia mtu, alikuwa anasaidia watu hadi mtu anaweza penda kuishi na yeye.
Unaweza taka kuishi na yeye tena, si ndio? Unamwona tu Bibi Fatima ndo huyu. Ah, sisi ndo tunapack, si ndio? Tunapack tunaenda, tunasema tunaenda kuishi na yeye because quality zake ni mzuri, si ndio? Sawa, asanteni sana kwa kuparticipate and you've learned a lot, si ndio? Yes.
So teenagers back at home, we've come to the end of this segment, and we also hope that you have learned something about Bibi Fatima. What is your takeaway? What is the quality that you'd love about Bibi Fatima? Was it her generosity? Was it her patience? Was it her kindness, compassionate, her being compassionate? What was it? So with that, I'd like to end this segment and see you in the next one. Masalam.